Na nchini Tanzania, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanatumia mbinu mpya za kadi za urafiki zinazowezesha kukumbushana matumizi sahihi ya dawa za kufubaza makali ya ugonjwa huo na pia kuhudhuria kliniki. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan ametuandalia taarifa hiyo akiwa mjini Dodoma.
Ni mapema asubuhi katika kituo cha afya cha Makole hapa jijini Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Na hii ni kliniki ya tiba na kinga inayotegemewa na wakazi wa hapa kwa huduma za ushauri nasaha na upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi na hata ushauri wa lishe na ufuasi wa dawa kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Hizi kadi za urafiki zinahusiana kwa ajili ya sisi wenyewe ili kupunguza utoro, kukumbushana kunywa dawa kwa wakati.
Ana Manyanda ni mhudumu wa afya wa kujitolea kituoni hapa, na leo anatambulisha kadi za urafiki kwa wagonjwa wapya wa virusi vya ukimwi.
Yaani utoro umepungua sana. Mwanzo kulikuwa na watu ni watoro ni wengi, watu walikuwa wanapotea, wengine wanaacha kabisa dawa, lakini kwa sasa hivi tuna kadi za urafiki zinasaidia kuhimizana wao kwa wao, kutiana moyo kwa wao kwa wao.
Mgonjwa mpya wa VVU, kadi yake ya urafiki ipo tayari. Kwa kuficha utambulisho wake, mgonjwa huyu ataitwa Mama Moja.
Nikatafuta rafiki, nikampata rafiki, tumebadilishana zile kadi, nikachukua kadi yake na yeye kachukua kadi yangu. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana katika huduma yetu hii ya kuchukua dawa huko Makole.
Kadi za urafiki ni ubunifu wa shirika la EGPAF linalotekeleza mradi wa USAID Boresha Afya, na hospitali ya rufaa ya Dodoma nayo imeridhia ubunifu huu. Kwa mujibu wa watoa huduma hapa, kadi za urafiki zimesaidia kuwarejesha wagonjwa waliopotea katika huduma na hata kupelekea ndoa miongoni mwa wagonjwa wapendanao.
Kwa mfano, mtu alikuwa anahitaji mchumba, labda huko nje alishindwa kupata mchumba ambaye ana shida kama ya kwake, lakini baada ya urafiki watu wengi wamepata mahusiano na wanaendelea na maisha.
Kwa mujibu wa wanufaikaji wa kadi hizi ambao utambulisho wao ni siri, kadi za urafiki ni zaidi ya urafiki.
Hiyo imenisaidia kwa kiwango kikubwa. Zamani nilikuwa nafeli kunywa dawa, lakini sasa hivi haka naona raha na enjoy.
Mimi nilisafiri nikawa nimechelewa, tarehe yangu ya kuja hospitalini ikawa ndio siku narudi. Ikabidi nimpigie rafiki yangu, nikamwambia nichukulie dawa, niko njiani nakuja.
Huduma ya kadi za urafiki ni ya kwanza nchini hapa na inakadiriwa watu milioni 1.6 wanaishi na VVU nchini hapa, lakini upatikanaji wa matibabu si tatizo. Changamoto kuu ni kudumu katika huduma baada ya mgonjwa kugundulika kuambukizwa VVU. Hivyo kadi za urafiki huenda zikatatua changamoto hiyo. Rajab Hassan, KTN News, Dodoma.